Mimi nasimama na hili, kama kuna mtu akunipinga atanipinga kwa hoja zake. Yanga wataenda kutangaza ubingwa mapema kabisa kwenye ligi hii msimu huu, mapema kabisa ubingwa watautangaza kwa jinsi ambavyo wamesajili. Mimi niko tayari hata kuweka karata. Bwana, nimeutazama mchezo kati ya Coastal Union na Young Africans katika dimba la KMC. Ulikuwa ni mchezo wa kipekee, mchezo ambao ulikuwa na ubora wa aina yake kiukweli kabisa. Yanga hii ambayo imesajiliwa kwa sasa hivi, yaani mchezaji ambaye yuko nje ya uwanja na yule pia ambaye hajajumuishwa kwenye kikosi, bado natazama kwenye ubora na ukubwa ule ule kama wachezaji ambao wako ndani. Yaani mchezaji ambaye yuko ndani wa klabu ya Yanga anajiona kama amepata bahati ya kucheza, lakini huku akitazama nje anaona bado kuna watu ambao akizembea inawezekana wakachukua namba yake. Kiukweli ukiangalia kikosi cha Yanga ni kama wachezaji wapya ambao wameongezeka, ni kama wamekibusti kikosi, ni kama wamekuja kuwaamsha wale wachezaji ambao walikuwepo kwamba bwana, tumekuja kuchukua nafasi zenu, msipocheza kwa kujituma, kwa jihadi, inawezekana hiyo nafasi tukazichukua. Kwao ni kama ule moto unaongezeka zaidi. Nikitazama kwa upande wa Coastal Union, waliingia wakijua kwamba tunaenda kucheza na timu kubwa, na kile mentality ya baadhi ya wachezaji unaona hata working spirit yao walikuwa tayari wanajiandaa kucheza na timu kubwa. Wewe angalia kwanza eneo la goalkeeper Chuma Ramadhani kajitahidi sana sana tena sana kupangua michomo mingi ambayo ilikuwa ni hatari, pengine wangepigwa hata goli 8 kwa maana ya Coastal Union, umenielewa eh? Wangepigwa mpaka goli 8, lakini mpaka sasa tunavyozungumza wamefungwa goli 4. Tukizungumza kiuhalisia, Yanga ya sasa hivi kwenye level ya ligi, Yanga kwenye level ya ligi ya Tanzania, sioni kama kuna timu yoyote ambayo inaweza kazuia Yanga kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Labda mabadiliko mengine yatokee kwenye dirisha dogo ambapo pengine timu zinaweza ikaji-uplift kama ambavyo Simba walifanya msimu uliopita. Lakini kwa jinsi Yanga ilivyo sasa hivi, kwa jinsi Yanga ilivyo na kikosi kilivyo, kwa maana jinsi ambavyo kimejibalance kikosi kuanzia kwenye mawinga, washambuliaji wa kati, viungo, mabeki, the way jinsi imesajiliwa Young Africans, yani ubingwa Yanga inawezekana ikatangaza mapema tofauti na misimu iliyopita. Huo ubingwa utatangaza mapema kwa sababu gani? Kila mechi ambayo Yanga ataenda kuwa anacheza wataweza kuwa anafunga goli nyingi, lakini pia wana uhakika wa matokeo. Mapambano ya wachezaji wa Young Africans, the way jinsi ambavyo ipo nje ya uwanja kwa kutaka nafasi ya kucheza, ukiangalia wachezaji ambao wako ndani unaona kabisa wanaogopa kwamba tukipoteza nafasi ambayo tuko nazo inawezekana kabisa tukazikosa nafasi hizi mara baada ya watu ambao wako nje wakipata nafasi za kucheza. Yanga ndo timu ambayo imebalance kikosi cha ndani na nje chenye uwezo na quality ya wachezaji walio bora kabisa. Kwa hiyo mimi nikitazama kwenye nafasi ya kuchukua ubingwa, ni mapema sana kuzungumza, ni mchezo wa pili, lakini nikiangalia Yanga hii na msimu uliopita, hasa kwenye kubalance kikosi na jinsi ambavyo wachezaji wanaonekana wana matamanio na uhitaji mkubwa sana, working spirit yao sasa hivi ni kama imekuwa maradufu. Kama Simba ndo shindani wa Yanga kwenda kuchukua ubingwa, basi Simba walistahili sana msimu uliopita Simba kuchukua ubingwa kuliko msimu huu, kwa sababu msimu huu unaonekana Young Africans wana ubora ambao ubingwa utatangazwa mapema sana. Kama Simba hii ambayo ilivyo hivi hivi ikisema imalize mpaka msimu ulio ujayo, yani tuseme imalize mpaka msimu mwishoni mwa msimu hivi hivi, Simba bado haijawa shindani kwa Yanga. Ukiangalia mfano, kwa nini tunaifananisha Simba? Tunaifananisha Simba kwa sababu ndio ndo title contenders ambao miaka na miaka huwa ndoto zao ni ubingwa. Lakini pia Azam tunaweza kuingiza kwenye kapu hilo, ambapo sasa Azam huwezi kuingiza kwenye title contender ambao siku zote wanakuwa kwenye piki ile ile ya kutaka ubingwa. Mpaka sasa hivi Azam amechukua ubingwa mara moja tu kwenye ligi kuu Tanzania bara toka 2014 mpaka sasa hawajachukua, lakini wakiwa wakileta upinzani mkubwa.
Msimu uliopita tulizungumza Yanga ambayo ilikuwa imechoka, ina mapungufu, ilikuwa inashinda kihivyo hivyo. Hata Engineer Said mwenyewe alisema kwamba walikuwa wanashinda wakiwa na roho mkononi, lakini sajili ambazo wamezisajili kwa sasa hivi Young Africans ni sajili ambazo zimeenda kukibalance kikosi. Unajua, mtu anawezekana asielewe kwamba pengine mzee wa Black and White anazungumza kwa sababu ya Young Africans imeshinda magoli 4 dhidi ya Coastal Union. Hapana. Angalia wachezaji the way jinsi ambavyo wanacheza wa Young Africans. Hapo tunavyozungumza waliocheza kwenye mchezo huu tunazungumzia au tukiwa tumewacha nje mtu kama Clement Mzize hajakuwepo hata kwenye squad. Maxi kwa maana ya Aziz Ki hajakuwepo kwenye squad. Mwalimu hajakuwepo kwenye squad. Au tunazungumzia quality player ambao wakiingia wanaenda kukupa matokeo ya moja kwa moja. Kuna wachezaji wengine pengine sijawataja, lakini hawapo kwenye kikosi, hawajapewa nafasi ya kucheza. Kuna vijana wamesajiliwa kama kina Hussein Mihambo hawajaingia kucheza. Ni nini tafsiri yake? Ni kwamba Young Africans wana wachezaji ambao wamebalance kikosi cha wachezaji wa Young Africans kuanzia watu ambao wanakuwa hawajaingizwa kwenye kikosi mpaka wale ambao wanakuwa wako sabu mpaka wale ambao wanaenda kuchezeshwa. Ni kikosi ambacho kimebalance kabisa kwenye uwezo kabisa wa timu ya kwenda kuchukua ubingwa kwa ligi kuu Tanzania bara. Mimi binafsi ninaipa Yanga nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa mapema zaidi. Kuchukua ubingwa sio issue tena, kwa sababu Yanga amechukua ubingwa mara nyingi sana. Mpaka sasa tunazungumza mara 5 mfululizo. Lakini sasa hivi ninavyozungumza, nazungumza Young Africans ambayo itaenda kutangaza ubingwa mapema sana msimu huu kwa sababu ya jinsi ambavyo kikosi chao kimesajiliwa. Ukiangalia upande wa ushambuliaji, angalia upande wa kulia ambako anacheza Hussein Zakwan. Ni wangapi ambao wanaweza kucheza nafasi ile ambao nakupa ubora ule ule? Nenda katikati ambapo kuna Peter Shalulile, kuna Ture, alafu kuna Mwalimu, hapo kuna Hussein Mihambo, hapo kuna Mzize na hapo akiwa katika wakati mzuri, wote wanagombea nafasi hiyo hiyo. Rudi kwenye nafasi ya namba 10, Aziz Ki yuko pale, kuna Mudathir yuko pale kwenye ubora wa juu kabisa. Lakini nenda kushoto, unakutana na Kangwanda. Sawa, unakutana na Kangwanda, unakutana na Nzengeli anakatokea kule. Yani ni wachezaji wengi sana wanaweza katokea kule. Nenda eneo la kiungo wa chini, yani unakutana na wachezaji wa kila aina. Eneo la ulinzi, Yanga ndo timu ambayo imesajili kwenye ubora wa hali ya juu ambao sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kuifanya Yanga ikapoteza point. Kwa sababu mfano nikicheki Azam ambao ndio ambao nazungumza kama wapinzani wakubwa sana wa Young Africans. Azam wamefanya lishafo kubwa sana kwenye kikosi chao. Wameingiza wachezaji takribani 9 wa kigeni. Wachezaji wawili tu wa kigeni ndio ambao walibakia kwenye kikosi cha nani? Cha Azam. Wachezaji kama watatu katika wachezaji 12 wamebakia, wengi ni wapya. Sasa sisemi kama ni wachezaji wabaya, ila timu kuunganika kwa wachezaji wao pia ni kitu ambacho hakiwezi kuja ndani ya siku mbili. Kwa hiyo inawezekana Azam ikaanza kustruggle au kujiunganisha na kukaa sawasawa ili kuleta ubora wao. Ukiangalia kwa Simba ndio hiyo imeenda kucheza na Young Africans kwenye ngao ya jamii. Tumeona jinsi ambavyo Simba alikuwa na struggle na Young Africans, wakati huo walikuwa bado hawana muunganiko mzuri, lakini walienda kuwasumbua sana Young Africans, kuwasumbua sana Simba, kwa maana Young Africans wamesumbua sana Simba. Kwa hiyo nikitazama Young Africans ambayo ilikuwa inacheza na Coastal Union, Coastal Union ambao kila mchezaji alitamani kuonyesha uwezo wake. Kumbuka hii ni mchezo wa kibiashara, kwa mchezaji ukionekana vizuri inawezekana ukafanya biashara yako ikawa nzuri sana. Kwa hiyo working spirit ilikuwa ni kubwa sana kwa wachezaji na wamejitahidi sana. Goli la Coastal Union la kufutia machozi limefungwa na Gradi Kiala, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kwenye eneo la midfield ya chini. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kacheza timu yoyote kubwa endapo akiaminiwa. Ana feint nzuri sana, ana jicho zuri sana mpaka anafunga goli. Lakini Tumeona katika muunganiko katika eneo la ulinzi. Ni basi tu ni kwa sababu anacheza timu ya daraja la chini, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana. Lakini pongezi kubwa ni kwa golikipa wa Coastal Union ambaye ni Ramadhani Chuma. Ramadhani Chuma au Chuma Ramadhani kaokoa michomo mingi sana, na pengine kwenye eneo la ulinzi kina Aidan pamoja na kina Msangi, kwa maana Ali Msangi beki wa Coastal Union wamepata shida sana kwenye kuzuia mipira, kwenye kukaba maeneo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa namna ambavyo wamecheza Coastal Union huwezi kuwalaumu, hasa ukiangalia kwa uwezo na kiwango cha ubora wa klabu ya Young Africans. Mimi binafsi nimeona Young Africans walikuwa na ubora mkubwa sana ambao kwenye ligi hii hatutaki kuwadai chochote ndani ya ligi hii. Yaani kuwadai chochote namaanisha kwamba hakuna timu kwenye ligi hii ambayo Yanga ataenda kuizuia. Mimi Yanga ataenda kuidai kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama itaishia makundi Young Africans itakuwa, mimi nitasema ni timu ambayo ina mikosi, sio bahati, nitasema ina mikosi kwa sababu naamini kwenye standard ya wachezaji ambao wamesajili kikosi ambacho kinajibalance kwenye ushindani wa aina yoyote, balance ya midfield, balance ya mawinga, ushambuliaji, mabeki wote mpaka goalkeeper. Mfano ukimzungumzia Djigui Diarra, Hussein Masalanga ni miongoni mwa magolikipa wazuri sana ambao wanakuhakikishia eneo lao kuwa salama. Kwa hiyo ukizungumzia Young Africans wamecheza na Coastal Union goli 4-0, goli 4-1 ni kitu ambacho unawapongeza Coastal Union hata kupata hilo goli moja. Wamejitahidi sana kwa sababu Yanga ndo walikuwa wanashambulia eneo la Coastal Union muda wote. Kwa hiyo mi binafsi niupongeze uongozi wa Yanga hasa kwa kufanya usajili mzuri. Kwa mtu yoyote ambaye anazungumzia soka, mtu yoyote ambaye ni mtu mwenye kariba ya mzee wa black and white huwa ananyoka na kuzungumza ukweli kuhusiana na kikosi husika na timu husika. Nani ambaye anaweza kuichukulia poa Young Africans? Kuanzia wachezaji ambao wako benchi na wachezaji ambao wako ndani ya pitch. Lakini ukiachana na wachezaji ambao wako benchi, wale ambao hawajajumuishwa kwenye squad. Mfano zungumzia hapa Ziki, Mzize, Mwalimu hawakuwepo kwenye squad kabisa, lakini angalia wachezaji ambao wako ndani pale. Ni wachezaji ambao tayari wanakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho wataenda kukifanya kikubwa sana kwenye ligi. Mimi nasimama na hili, kama kuna mtu akunipinga atanipinga kwa hoja zake. Yanga wataenda kutangaza ubingwa mapema kabisa kwenye ligi hii msimu huu. Mapema kabisa ubingwa watautangaza kwa jinsi ambavyo wamesajili. Mimi niko tayari hata kuweka karata ya ushindi kabisa kama mzee wa black and white.